This is BMTV online channel.
Kwa kweli kwanza tunamshukuru Mungu, mechi ya leo imepita salama na tumetoka salama japo tumedraw. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii pointi moja tulopata, na kama unavyojua kwenye mpira kuna matokeo aina tatu. Kwa hiyo na leo tumepata mojawapo ya matokeo ya mpira. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, kikubwa tunajipanga kwa ajili ya game ijayo.
Wewe matokeo uliyatarajia?
Kwenye mpira kila kitu kinatokea. Hakuna yani mshabiki yote ambaye anapenda kufungwa, hakuna mshabiki yote ambaye anapenda kudraw. Sisi mashabiki wa always sisi tunapenda kushinda tu, tunapenda tupate pointi tatu. Kwa hiyo kwenye mpira wa miguu kila kitu kinawezekana na matokeo ya hivi pia yanawezekana. Kwa hiyo kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki ambacho tumekipata, tunajipanga kwa ajili ya game ijayo.
Watu wanazungumza mengi sana kwamba tayari Simba ameanza kuachwa na Yanga. Watu wanasema Yanga akishinda kesho tayari anakuwa anaendelea kukalia usukani kwa sababu wanasema atashinda magoli mengi. Wewe mtani wako akisema hivyo unachukua hatua gani?
Kwenye mpira wa mguu bwana, mtu ataongea kishabiki anaweza kuongea, lakini mpira una matokeo yake, mpira una mambo yake, una njia zake. Kwa hiyo wanaweza wakatangulia, kwani walishatutangulia mara ngapi tukawakuta na tukawaacha. Kwa hiyo hata wakitangulia hiyo kesho, lakini sisi bado tutapambana na bado ndo kwanza ligi inaanza, ndo kwanza mapema. Kwa hiyo bado tuna nafasi kubwa ya kufanya vizuri na kushinda mechi zetu nyingi ambazo ziko mbele yetu. Kwa hiyo mimi na imani tutafanya vizuri na ubingwa tena tutautetea na tutauchukua kwa mara ya 4 mfululizo.
Amesikika Tobias Kifaru akijinasibu kwamba maneno yake aliyoyasema jana kwenye media yametimia. Wewe kama mwana Simba, najua mwanachama, shabiki, maneno hayo yanakupa yana kiki kiasi gani kwenye moyo wako?
Of course mimi hawezi yakanitisha maneno hayo, yani maneno ya mpira, na angeshinda sasa angesema nini? Hajaweza kushinda, ni kwamba tumeweza kudraw na wote tumesuluhu, tumetoka sare, tumeshindana nguvu, tuko nguvu sawa. Kwa hiyo hata akizungumza maneno gani, yani maneno ya kawaida, na always maneno kama hayo hata kwenye kanga yapo. Kwa hiyo kama amezungumza hivyo basi vizuri, mwambie aendelee kupambana, afanye vizuri. Mbona game ya kwanza alifungwa? Muulize ana pointi ngapi? Ana pointi 1. Sisi at least tuna pointi 4. Kwa hiyo tunaendelea vizuri, tofauti na yeye. Kwa hiyo yeye aongee, sisi tunafanya kazi uwanjani. Kwa hiyo kikubwa ni kucheza mpira na kushinda mechi zingine zilizobaki.
Unazungumza kama mwanachama wa Simba na mambo mengi yanasikika kuhusiana na bifu la chini chini.
Ndio.
Unafikiri uwekezaji unaumiza vipi wachezaji? Tunajua kwamba Mo mnampenda ninyi Simba na mnafahamu mambo mengi ya Kigwangalla, Mheshimiwa Kigwangalla ameendelea. Unafikiri wachezaji wanayasikia na unafikiri ni sehemu yao kutokufanya vizuri leo?
Ingekuwa kama wachezaji hawatimiziwi mahitaji yao ningeweza kusema kitu, lakini wachezaji kama wachezaji wenyewe wana play part yao kama wafanyakazi, wenyewe ni wafanyakazi. Mfanyakazi sio lazima umevaa suti unaingia ofisini umekaa na suti yako ndo mfanyakazi. Hapana, wao wako kazini na kazi yao ni kucheza mpira, na mimi nashukuru wao wafanye tu kile ambacho kinawastahili kufanya. Sio kwa sababu tumedraw labda yale maneno ndo yani maneno yale ndo amefanya sisi tuweze kudraw. Hapana, sisi tumecheza mpira na mpira tumetoshana nguvu, na kama unavyoona uwanja wenyewe ulivyo, huu uwanja sio rafiki kweli kwa kuchezea mpira, uwanja sio mzuri. Kwa hiyo mimi na imani kwamba yale maneno hayawezi kuwavunja moyo wachezaji wala hayawezi kuwatoa mchezoni. Kwa hiyo kikubwa sisi tuendelee kupambana na kuendelea kutetea ubingwa wetu basi, na hicho ndo nafikiri ndo cha muhimu zaidi.
Mtani wako anafuata kucheza, anacheza na Mbeya City.
Yes.
Dua yako kwa mtani wako.
Always mimi siwezi kumwombea Yanga ashinde wala siwezi kumwombea Yanga mema. Mimi nitamwombea mabaya tu. Akifungwa itakuwa vizuri zaidi, pia akidraw itakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi siwezi kumwombea mazuri Yanga.
Matazamio sasa Simba kwenda kimataifa, unafikiri hizi draw draw zinavyoanza, unafikiri ni ishara gani?
Draw draw bakaka, kwani draw draw ngapi? Draw si ndo moja tu hii. Kwa hiyo kwa sisi tunaona ni sehemu ya mchezo na ni sehemu ya mwalimu kuangalia kikosi chake na kukipanga kikosi chake vizuri na kutafuta first 11 yake. Kwa hiyo mimi na imani kwamba wakati tunaenda kimataifa tutafanya vizuri zaidi na tutakuwa vizuri, na imani kwamba kikosi kitakuwa kimeelewana na wale wachezaji ambao bado hawajarudi kikosini basi watarudi, na imani tutafanya vizuri hadi kimataifa.
Mtibwa anasema Simba walikata upepo leo, eti ni wazee. Nyie mnasemaje, mnasajili wazee hapa?
Hawa wazee ndo walichukua ubingwa mara tatu mfululizo. Hawa wazee ndo wameweza kutetea ubingwa nchi. Hawa wazee ndo beki bora ya msimu huu kwangu mimi, kwa sababu ndo beki ambayo ya msimu uliopita, kwa hiyo ndo beki ambayo imefungwa magoli machache. Kwa hiyo wenyewe waendelee kusema wazee, lakini wazee wanafanya kazi na always uzee ni dawa. Kwa hiyo wazee wanapokopo mahali mambo huwa yanaenda vizuri.
Neno lako la mwisho kwa wana Simba?
Wasikate tamaa wala wasisikilize maneno ya watu, maneno ya utopolo na watu wengine. Sisi tutaendelea kufanya Vizuri na timu yetu itafanya vizuri. Ama makosa yaliyofanyika leo kocha ameyaona na ataenda kuyafanyia kazi, na imani tutakaporudi katika mechi zingine tutafanya vizuri na tutapata pointi 3 na pointi zingine zaidi.
Ikitokea Simba ina draw mechi inayofuata tena au inapoteza, wewe kama mwanachama wa Simba unafikiri tayari maneno ya watani yatakuwa yameanza kutimia?
Hapana, sio kweli. Kudraw, kufungwa au kushinda ni sehemu ya mpira na ni matokeo ya mpira, na mpira always uko hivyo. Kwa hiyo mpira unapita njia zake na maneno yanapita njia zake.
Uko tayari kwa matokeo yote?
Matokeo yoyote yanatokea kwa Simba, mimi niko tayari kwa sababu Simba ni timu yangu na ni timu ambayo naipenda na nitaendelea kuisupport hata kama ikishuka daraja.
Kuna nini ambacho sijakuuliza unatamani watu wajue?
Hakuna zaidi ya hicho hayo ulioniuliza. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa maswali yako na tuendelee kuisupport Simba yetu.
Kumbushe jina lako wa Tanzania, unakuwa umependeza sana, umetukushi mzee.
Mimi naitwa Agnes Mary Kiadi Daniel.
This is BMTV online channel.